Una utathmini vipi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu, lakini tunawapongeza wachezaji wetu wa Simba Sports Club kwa kazi kubwa ambayo wameifanya hii leo. Lakini tunawapongeza vile vile Dodoma Jiji Football Club kwa kuonesha mchezo mzuri. Sina shaka hii leo watu wameenjoy boli la kiwango cha hali ya juu sana. Sina shaka watu hii leo wameenjoy ushindani wa kiwango usiomithilika. Dodoma wameonyesha klasi ya hali ya juu sana. Dodoma Jiji wameonyesha mpira wa hali ya juu sana, lakini bahati mbaya kwao ni kwamba wamekutana na mnyama ambaye anahitaji alama tatu na tumemfanya vibaya, tumemgonga goli moja, na hili goli moja huwa ni kijiti cha Mbosso, sijui nakifahamu kile kijiti ndio hichi ambacho tumempelekea Dodoma Jiji. Kwa hiyo shughuli yake imeisha. Yote kwa yote ni ushindi ambao sisi tulihitaji sana, ni ushindi ambao tuliutaka kwa namna yeyote ule, kwa sababu kwa sasa, kwa namna mbio zinavyoendelea, hautakiwi kupoteza mchezo wa aina yeyote ile. Kwa leo sisi kupata ushindi hapa hii leo, manake ni kwamba mission yetu ya kuja hapa makao makuu ya nchi tumefanikiwa kwa 100%. Tumepata ushindi, tunaondoka hapa tukiwa na furaha kubwa kweli kweli.
Tayari mmemaliza mchezo wa Dodoma, mnakwenda Dar es Salaam na sasa hivi pointi mmelingana na Azam. Tutarajie kwamba Simba itaenda kufanya mazuri na kule kwenye mechi ambazo zinaendelea kule, ili muweze kupanda nafasi ya pili.
Mipango ndio hiyo, kuhakikisha kwamba tunashinda kila mchezo ambao umesalia. Tuna michezo mitatu ambayo imesalia, yote tutakuwa nyumbani Dar es Salaam. Tunahakikisha kwamba tunapata ushindi katika michezo yote hiyo. Haitakuwa rahisi kwa sababu mechi za hivi sasa watu wengi wanapigania kukamilisha malengo, na mtu anapohitaji kukamilisha malengo ukiwa kwenye dakika kama hizi, ugumu unaongezeka kweli kweli. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na KMC, ni mechi ngumu. Mechi zote ambazo tunakwenda kucheza ni mechi ngumu kweli kweli. Mechi na Geita Gold ni mechi ngumu, yaani hakuna mchekea hata kidogo. Lakini kwa kuwa Simba tunahitaji kutimiza malengo yetu ya kushiriki Champions League msimu ujao, basi hakuna wa kutuzuia katika hao watatu ambao wamesalia.
Semaji, umesema kwamba kuna michezo migumu ambayo unaimalizia, lakini tunasema kwamba Simba Sport Club imekumbwa na tatizo la injury kwa wachezaji. Unahakikishiaje mashabiki wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, lakini pia hata sio mashabiki, kwamba mnakwenda kushinda mechi inayofuata?
Tuna wachezaji kadhaa ambao ni majeruhi, lakini tunashukuru wengi wao wameshaanza kurejea. Clatous Chama ameshapona, amerejea, lakini hatukuweza kuja naye huku kwa sababu ndio kwanza ametoka kwenye injury, asingeweza kuja kucheza mchezo huu. Lakini Jose Luis Miquissone vile vile naye amepona, amerejea, naye tusingeweza kuja naye kwa sababu ametoka kwenye serious injury. Leo tumepata majeraha mwingine ambaye ni Fred Michael Funga Funga. Takwenda kumwangalia kujua amepata maumivu kiasi gani, kama anaweza kucheza mchezo ujao itakuwa ni jambo jema kweli kweli. Lakini Saido Ntibazonkiza naye alikuwa majeraha, naye amesharudi. Kwa hiyo kwa Simba hii ya sasa, Simba Juma Mgunda, haijalishi nani yuko majeruhi, yoyote ambaye amesalia ndani ya kikosi akipewa nafasi ana uwezo wa kuonesha ubora wake. Mmeona hii leo golini hakuna Ayubu Lakred ambaye anasumbuliwa kidogo na mgongo hapa, lakini amecheza Abel Hussein mechi yake ya kwanza katika ligi ya Tanzania na ameonesha kiwango cha hali ya juu sana na anastahili kuwa mlinda mlango bora wa Tanzania msimu huu. Mechi moja inatosha tu kuona huyu ni kipa mzuri kweli kweli. Kwa hiyo ameonesha kiwango cha hali ya juu Abel Hussein, na hiyo ndiyo tafsiri halisi ya Simba. Hata akikosekana mtu, waliopo wana uwezo wa kufanya vizuri.
Semaji, unazungumziaje kiwango cha Fredi Michael goli 6?
Goli 6 Fred Michael Funga Funga. Fred Michael Funga Funga sio mshambuliaji wa kawaida kawaida. Tunamdharau na tunamchukulia poa kwa namna ambavyo hatumdharau eh? Yes. Lakini mimi niwahakikishie, nimesimama hapa katikati ya Tanzania. Fred Michael Funga Funga Ni mshambuliaji wa kiwango ambacho hajawahi kuonekana katika ligi ya Tanzania. Nimesimama hapa katikati ya nchi ya Tanzania, narudia tena, Fredi Michael Funga Funga. Kaliba ya mshambuliaji kama yule hajawahi kupatikana katika ardhi ya Tanzania. Sasa Fredi Michael Funga Funga, kadri anavyozidi kupata game time, najua ameanza kuja ligi ipo katikati, ametoka kwenye mazingira tofauti na amekuja katika mazingira tofauti, na mpaka sasa ana goli 6. Huyo ni Fredi Michael Funga Funga. Tafsiri yake ni kwamba anapoendelea kukaa hapa Tanzania, anapoendelea kupata muda wa kucheza, msimu ujao anaondoka na Golden Boot Fredi Michael Funga Funga. Na laiti kama angeanza ligi na sisi, Fredi Michael Funga Funga, dada yangu nakwambia, angekuwa mfungaji bora tena wa magoli yasiyopungua 20. Sio ya magoli ya Dusko Dala 15 sio 10 na ngapi, angekuwa na magoli yasiyopungua 20 kwenda mbele. Ni mshambuliaji ambaye amekamilika. Fredi anafunga kwa kichwa, yani header. Fredi ana footwork nzuri. Ndio mshambuliaji pekee kwa kipindi cha muongo mmoja wa Tanzania ambaye ana footwork nzuri, yani ana uwezo wa kuchukua mali akachekecha akapiga chenga watu wanne akafunga. Ni Fredi Michael Funga Funga peke yake. Tuendelee kumwombea dua wana Simba msimu ujao, yani tunaanza naye mechi ya kwanza, Fredi Michael Funga Funga top scorer.
Kibu Denis hatujamuona kwenye mchezo huu, pengine ni kwa sababu ya fukuto ambalo linaendelea kati yake na Simba,
Fukuto gani?
la kwamba kuhusu anahitaji kwenda upande wa pili Yanga, yani namaanisha Yanga.
Wewe piga kelele kwa Ahmed Ally. Cheka kidogo. Cheka tena, cheka kitajiri.
Ndugu yangu mwandishi Kibu Dennis Prosper
Rastaman.
amezaliwa kucheza Simba Sports Club na sio timu nyingine yoyote, na hakuna timu yoyote Tanzania hii ambayo inaweza ikamiliki Kibu Dennis Prosper. Na Kibu Dennis Prosper hawezi kuondoka Simba Sports Club. Hakuna timu yeyote Tanzania hii ambayo ina uwezo wa kumnunua ama kumchukua ama kumlipa Kibu Dennis Prosper. Ni mchezaji mwenye thamani kubwa sana. Na sisi Simba Sports Club, mchezaji yeyote ambaye tunamhitaji anabaki Simba Sports Club. Hakuna mchezaji ambaye sisi tunamtaka akaondoka. Hakuna mchezaji, hakuna timu yoyote ina uwezo wa kunyang'anyana mchezaji na Simba. Na niwaambie wana Simba wa Dodoma, ukiona mchezaji ameondoka Simba Sports Club amekwenda timu nyingine, huyo mchezaji ameachwa. Huyo mchezaji ni wa Sanda Kalawe. Mchezaji anayetakiwa Simba hawezi kuondoka. Mashabiki wanataka Juma Mgunda apewe timu, ndio swali lako leo. Kwa sasa tunapozungumza nanyi, Mwalimu Juma Mgunda ni kocha wa Simba Sports, tena kocha mkuu, na ataendelea kuwa kocha mkuu mpaka vinginevyo, na vinginevyo haipo katika maisha ya Simba Sports Club. Tumemaliza.
Shukrani sana.
Haya.